Kwamba klabu ya Young Africans imejipanga vizuri katika msimu huu. Cha msingi ni kwamba wale wachezaji ambao mikataba yao inakwisha na mwalimu ameomba waendelee kuwepo katika klabu yetu ya Young Africans, nipende kuwatoa hofu wanachama na wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwamba wachezaji hao wataendelea kubaki katika klabu ya Young Africans, na tumeanza kwa mfano tayari tumeshamsajili Kishimbi na tutaendelea na kusajili wachezaji wengine, kwa sababu kuna wachezaji ambao wanaishi miezi 6 ijayo, mwezi wa 6, kuna mwezi wa 7 na kuna mwezi wa 8. Kishimbi ni mchezaji ambaye hakuna timu yoyote ambayo isingependa kuwa naye katika kikosi chake. Kwa hiyo mchezaji mzuri tumekuwa naye na tutaendelea kuwa naye. Lakini niseme tu kwamba kuna tetesi tetesi ambazo zinaendelea, wengi wanazungumzia masuala ya chama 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 chama. Nasema kwamba chama kwa mujibu wa maelezo yake anadai kwamba amebakiza miezi 6, kwa mujibu wa Simba wanasema amebakiza miaka 2. Kwa kama Simba wanasema amebakiza miaka 2, basi watupe official information ili sisi tuwafuate wao tuweze tukaongea nao. Lakini kama chama amebakiza miezi 6, basi hii sisi tupate nafasi ya kuzidi kuendelea kuongea na chama. Hatutaki kukiuka taratibu za FIFA, za CAF wala za TFF. Sisi tunaendelea na mazungumzo naye na kama tungependa tuweze tukawa naye katika klabu yetu. Kwa hiyo tuweze sipendi muwahakikishie wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwamba chama tuko naye au tumeshamalizana naye, hapana. Ila utaratibu wa mazungumzo unafanyika, lakini pia tunatoa nafasi kwa klabu ya Simba kama inaona kwamba kweli wanahitaji chama au wana miaka naye miwili, basi tuweze tukajadiliana. Si jambo baya kwa sisi wahasimu, kwa maana ya majirani zetu na watani wetu, tukakaa chini tukajadiliana. Kama amemaliza mkataba wake, atuachie nafasi tuendelee naye. Kama atakuwa hajamaliza mkataba, basi tukae mezani tuzungumze.
Kwani nyinyi mkataba wake mmeshauona? Manake kama wanavyosema wao Simba bado miaka miwili, lakini nyinyi mmefanya uchunguzi, mmegundua miezi 6. Mmeuona?
Kitenge inamaanisha Simba walimsajili Chama kwa mkataba wa miaka 4. Hicho kitu kinaingia akilini kwako, labda nikuulize na wewe.
Mimi bado haingia akilini kweli, lakini nataka kujua nyinyi mmeshauona mkataba.
Sisi tunakwenda na taratibu ambazo Simba kwa wanamsajili wanasema kwa mkataba wa miaka 2 walipokuwa wanatangaza kwamba Chama msajili wa miaka 2, na tumekwenda na kumbukumbu hizo, tumefikia mahala kwamba amebakiza miezi 6, anaweza kuzungumza na mtu yoyote, na tumeshaongea na ajenti wake, na hata kama namba yake itakupatia namba ya ajenti ambaye anasema kwamba mkataba miezi 6, anaweza tayari kukaa mezani tuzungumze. Lakini tumemsikia Haji Manara akizungumza tena, akizungumza na wewe mwenyewe binafsi Kitenge, kwamba mchezaji huyo anatakiwa bado yuko na mkataba wa miaka 2 na anatakiwa dola 350,000.
Ndio.
Sasa wasizungumze uchochoroni, waje tuongee, tuweze tukae mezani tujadiliane na tukubaliane, kwa sababu kiwango anachokisema yeye sio kwamba kinatisha sana, hapana, ila kuna mazungumzo yanaweza kufanyika.
Naam, ni Frederick Lugano Mwakalebela huyo.